Hi Sinkly, I'm Purity.
Hi,
Are you ready for the quick fire questions?
I'm ready.
Okay. Bars zako huandika kwa book, phone ama kichwa?
Naandikanga kwa book, sometimes naandikanga kwa phone, but mostly ni simu, so unajua ni technology.
Old school hip hop ama new school trap?
Seme tu ni old school, but pia niko na modernity fulani.
Freestyle ama written?
Written.
Producer mmoja Kenya ukiingia studio naye lazima utoe hit.
JAYBBZ, James.
Beat ngumu zaidi uliwahi kurap juu yake ilikuwa gani?
Kuna beat fulani ni fusion ya drill, but iko na fusion fulani ukifika hapo katikati inaitwanga beat switching. Ni ya wana switch hiyo beat na kwa hip hop. I guess hiyo ngoma inaitwa One Day. Na kwa drill alafu ina switch na kwa hip hop.
Ukipewa nafasi ya kufungua show ya rapa mkubwa wa dunia, ungetaka iwe nani?
Rapa mkubwa tu dunia, like kwa sababu unajua ni inaongezea, inategemea na affection. So Nyashinski.
Kwa nini ni Nyashinski?
Nyashinski inspiration. Nafaa kuwa na ile kujiaminia, self righteousness na prime fulani.
Wewe ni team storytelling au punchlines kali?
Upiga story hata tukianza hapa saa hii tutamaliza. So ni story. Na pia sometimes punch.
Ukishindwa line ya rhyme, unabwika ai ama unasonga mbele?
Nikishindwango kurhyme, si ndio? Nikishindwa kurhyme sometimes naweza gonga ile ya the guru. Alafu naendelea.
Msanii wa hip hop Kenya, ukipewa chance ya kumtoa ringi kwa battle, unachagua nani?
Like mnipatie mmoja mwenye tuna compete na yeye ni mtoe ama
Yes.
mwenye naweza toa tu kwa ring hip hop. Naweza toa any artist naweza pewa tu kwa ring naweza mtoa.
Okay. Ukiingia stage lazima uwe na drip kali ama uko sawa hataka.
Mimi sinanga luku, hata usimalizie. Sinanga luku as long as tu nimejileta. Mimi najiletanga tu venye niko. So mimi naona hizi nguo nyeusi hapa mara kadha kadha.
Eh?
Usijali, sinanga luku.
Shabiki akikuletea mic ya toy aseme drop bars, ungefanya nini?
Kuna levels.
Eh?
Huwa si payuki payuki tu kila time. So lazima ni create nini fulani fiti platform alafu nijue nafanya nini.
Okay. Ukichagua kolabo na rap legend au kolabo na dem mrembo wa chorus, utachukua ipi?
Chorus. Hapa kwa chorus nachukua Nikita Kering. Ba alafu legend. Legend naweza chukua. Naaminianga sana ukiweza angalia style yangu inaendanga sana na Juliani.
Kwa nini Juliani?
Juliani ni mtu ana rap kuhusu facts na pia si kupatia civil education. Muziki yake inakuanga na civil education. Unaweza pata sometimes huyu Juliani as in vitu zenye ana handle ni very nini hard stuffs, very strong stuffs na themes fulani serious zenye zinakuwa kwa society. Na the same pia huwa tuna align. Napendanga sometimes muziki yangu iko na impact fulani. Sasa Juliani anaweza kuwa kama model wangu.
Ikibidi kurekod bila beat, ungefanya acapella ama beatbox mwenyewe?
Acapella.
Kwa nini acapella na si beatbox?
Naona mimi mwenyewe najiambia niko na flow yangu. Beat ikizimwa, alafu mimi niimbe, bado naweza sikizwa na bado watu wanaweza vibe. Kitu kama hiyo. Already mimi ni vibe. Niko ni independent.
Ukipata 1 billion, ungenunua studio kubwa au kuanzisha lebo ya vijana wa hood?
Let me just say none of the above. Juu kitu na hunt ni do zangu. Si hunt kutoanisha watu wengine.
Ukishindwa rhyme, ungetupa sheng heavy ama broken English?
Ngoso nimeivia.
Okay.
So siwezi amua tu ati nirukie broken, but naweza angusha sheng fulani hapo ndio ama zangu tu za kucreate ndio ifit.
Latest project yako ni gani?
Latest project ni GURU, Guru Clearance.
Na ungeambiaje mafans wako wangojee nini?
Mafans watarajie tu anything. Nakuanga na surprises.
Hiyo latest project naweza itoa na niipende sana. Since nimeipenda sana nitawanyima na kuanga somehow selfish. Nijisikizie nisikienge tu tamu peke yangu, alafu nawagonga na hip hop hapo, nawagonga ama na dancehall. Niko na catalog kubwa. So tarajia anything.
Okay.
So unaonanga sometimes na tupia hapo hivyo kuna kwa na hip hop, all of a sudden nakuja na kutupia hapo hizi madancehall. Naweza zuba zuba hivi alafu nikuangushie chorus. So usitarajie kitu yoyote, but yaani usitarajie ati nikuwe ni predict.
Okay.
Anything.
Aya, asante sana kwa muda wako.
Oh, sawa.